Oho. Oya oya oya. Oya nakwaje? Fresh naambia. Fresh kabisa. Safi. Pale mna huduma gani? Viazi, kuna ndizi, kuna pizza. Poa, chips kavu za haraka haraka. Ah, poa. Sasa hizo. Vipi?
Vipi kuhusu nini? Yaani tangu muda wote huo uliotaka kwenda kujitafutia chakula ndio unarudi saa hizi. Masaa 3.
Hivi unajua hiki chakula nimekipatia wapi wewe mwanamke?
Mtaa mzima huu hapa umejaa vyakula tu, ukitoka tu hapo nje ni vyakula vyakula mpaka mwisho. Umetafuta wapi hicho? Tabu gani unayoipata nayo?
Laiti kama ungekuwa unajua hiki chakula wapi nilipokipatia, wala usingenidakia na maneno kiasi hicho. Usingenidakia kabisa.
Nisikujakia na maneno yapi?
Wewe unajua sasa hivi ni saa ngapi?
Haijalishi saa ngapi. Au ulijua nitakufa? Sasa kwa taarifa yako wala sijafa.
Siwezi kukukataza usiongee. Mdomo ni mali yako. Kuongea ni jadi yako. Mama, endelea kupuyanga tu maneno yako.
Eh, ndio.
Haya, unakula uli.
Ningemletea nani kama ningekuwa nimelala hicho chakula ningekula nani? Weka huko chakula chako.
Sawa.
Sio nataka nilale na njaa.
Umeenda matomato, mimi nakula tomato. Mimi nakula tomato tangu lini? Eh? Bado haitoshi, ukaenda ukaniwekea mikabichi tele. Unataka nipate minyoo? Unaniwekea mikabichi yako ili nipate minyoo na kuuliza.
Wewe si ndio ulisema kwamba hauli? Imekuwaje unaamka usiku?
Hayakuhusu. Hayakuhusu. Kwani nikisema siri?
Sasa umeniamshia nini kama hainihusu?
Kwa sababu umeweka mitomato yako, umeweka mitomato umeenda niwekea na mikabichi.
Haya basi ungezishirikisha hizo chips zikakujibu kama mimi hainihusu.
Alienda sichukua ni nani? Alienda zileta ni nani? Ulifanya makusudi, si ndio? Ulifanya makusudi ili ni mimi nisile. Sasa kwa taarifa wala sili. Sitakula leo iridhike.
Good night.
Halo. Unaongea na Mrs. Michael. Ndi hayupo. Wewe ongea tu shida yako. Hata mimi naweza nikatatua, mimi si mke wake. Ah, wewe ongea bwana.
Bye. Shimami. Naona umesubiri vya kutosha.
Maji tu unaenda kukaa nusu saa nzima. Sitaki.
Kwa utakunywa. Ha? Siona sasa kama tulia. Nakupenda sana mke wangu.
La, ya Mungu mwaka huu Manara atawanyonga hawa Simba aisee. Mwenzangu vipi? Michael.
Muda.
Eh?
Hivi ukiniangalia unaona mimi niko sawa?
Hapa tuko baa kaka. Umeelewa? Ni kunywa kufurahi ndio maisha kaka.
Wewe umekuja kufurahi, mimi ila nimekuja kupoteza mawazo.
Kuna nini kaka?
Moja ya kitu kilichonileta hapa Mudi mimi ni kupoteza mawazo, ndio kitu kilichonifikisha hapa. Hivi unafahamu kwamba mimi mke wangu ni mjamzito kwa sasa?
Wow. Hongera kaka.
Hakuna cha hongera hapa. Hongera nini?
Kaka, kupata mtoto ni baraka bwana. Wewe huoni kama
Mimi naona kwangu kama mtoto anakuja na nuksi, kwa sababu mimi nyumba yangu mwenyewe, mke wangu mwenyewe, kitanda changu mwenyewe, lakini pia vinanifanya nisiwe karibu navyo. Unajua sasa hivi mke wangu toka awe mjamzito amekuwa ni kero. Mke wangu amekuwa ni mtu wa tofauti. Chochote ninachomfanyia kwake anaona kibaya. Sasa naona kwangu mimi kumpa ule ujauzito kuwa nao, naona kama nimebebesha mzigo ambao utakuja kuniletea madhara mimi.
Yaani cha kwanza nikupongeze kwa mkeo kuwa mjamzito. Ushanielewa? Cha pili kaka, hutakiwi kuwa na hali hiyo. Subiri. Yaani hii hapa haiwezi kukutoa wewe kwenye wimbi la mawazo wala stress. Umeshanielewa? Kaka, hebu nitazame mimi. Kaka, hebu niangalie mimi hapa. Sawa? Mimi hapa unaniona nina watoto 8. Sawa? Kama unakumbuka yule mke wangu wa mwanzo ambaye anaitwa Asia. Unamkumbuka? Tumezaa watoto 8. Sawa? Nimepitia mazingira kama yako kaka. Kwa hiyo najua changamoto ya mwanamke akiwa mjamzito. Unanielewa? Hali hiyo isikupelekee kuwa hivi kaka. Sawa?
Mimi ndo kwanza naanza kuutumia ujana wangu. Mtoto huyu mmoja. Ndugu yangu, ujana ushautumia sana.
Nitakupa historia fupi kwanza ili unielewe. Kuna kipindi mimba ya kwanza mke wangu, sawa? Nilikuwa nikitoka kazini ile jioni, nakuwa nafurahi, mke wangu mjamzito, saizi naitwa baba na mtoto, ushanielewa? Nambebea zawadi, matikiti, machungwa, ushanielewa? Nafika pale nampelekea mke wangu, lakini cha kushangaza anachukua vile vitu anatupa nje. Upo hapo kaka? Tupa nje. Akasema mke wangu ana nini? Lakini kumbe issue ilikuwa ni nini? Ni ujauzito. Hebu fikiria, nilikuwa na kazi yangu pale mabanda ya papa pale. Kama nakumbuka mimi nilikuwa ni fundi seremala mzuri sana. Sawa. Lakini nikifika nyumbani tu mke wangu ananifokea, bwana unanuka petroli. Petroli. Je, mimi hapa ni fundi magari, fundi makenika? Kwa hiyo kwa mfano mdogo kama huo kaka, unajifunza kwamba wanawake ile hali huwa inawapelekea kutokana na nini? Na ile mimba. Mimba kuna homoni ambazo huwa zinazalishwa zinampelekea mwanamke yani kujikuta tu kwamba anakontroliwa na ile hali, lakini si yeye mwenye makosa. Sawa kaka? Kaka, acha dharau kwa sababu mimi nimepitia kaka.
Sikiza wewe. Sikiza. Sisi tumekuja kunywa, tumekuja kufurahi. Ila mimi nimekuja kupoteza mawazo. Kunywa. Kunywa.
Haiwezi kuwa na ladha hii kama uko sawa.
Kunywa. Kunywa.
Kwa heshima yako nitakunywa ili tu wewe ujisikie sawa, lakini tukubaliane wewe utanisikiliza.
Kunywa. Baba, tumekuja kunywa. Kunywa tena. Kunywa tena.
Kaka.
Bosi.
Bwana jana ameamsha simu yangu.
Usiku.
Halo. Ngoja
Ni usiku mwingi sasa. Saa 8 sasa hivi mpaka baa inafungwa. Unasubiri nini? Tuondoke bosi. Tafadhali nakuomba urudi nyumbani.
Usikize kwanza. Wewe mke wangu.
Mimi sio mke wako kweli. Mimi ni mfanyakazi wako. Lakini mke wako ananisumbua bosi, ananipigia simu. Ni usiku mwingi sasa anahitaji bosi utaanguka. Anahitaji urudi nyumbani.
Subiri. Okay.
Sawa. Nakuomba tuondoke bosi.
Sawa. Twende.
Sawa.
Niache mimi. Mke wako kupiga simu. Haraka mimi rudi nyumbani. Mimi haraka mimi rudi nyumbani. Apunguze
Sawa bosi, sawa bosi, twende.
We. Mimi natembea, wewe vipi? Twende. Kawa. Ina maana huyu mwanamke leo kanitengea chai pasipo hata na vitafunio hapa. Kaona haitoshi, kanitengea pia chai haina hata sukari. Tatiana! Tatiana! Hivi wewe mwanamke, kiburi umeanzia wapi siku hizi? Wewe mimi wakukuita ukaja kimya kimya pasipo kuniitikia wewe. Okay, tuachane hayo yote. Leo umeona kwamba uniwekee chai hapa pasipokuwa hata na vitafunio. Ukaona kwamba haitoshi yote hayo kunifanyia. Chai pia ukaniwekea pasipokuwa hata na sukari.
Hivi unavyoongea vyote mimi nimekaa kimya. Unajua nakuogopa eh?
Hapa tujazungumzia kwamba unaniogopa au uniogopi. Nazungumzia hiki ambacho ulichonifanyia leo.
Kwa hiyo huko ulikoenda huko jana ukalewa kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukarudi hapa uko njui. Kwa nini wasije kupikia vitafunio? Wangekupa vitafunio wakakupa na sukari ukaja nayo, ningekuona mtu wa maana.
Kumbe hichi ambacho ulichokifanya leo ni kwa sababu ya kile kitu cha jana mimi nilichokifanya.
Swali jibu.
Kwa umenikomoa.
Wewe mzima kweli wewe?
Mbovu. Asante.
Sawa, basi kumbe mbovu.
Sawa.
Afu usiniite, usiniite.
Sawa mama.
Yaani usinitibue kabisa. Upige mikelele yako uone.
Sawa.
Ndio sawa.
Mjanja.
Simame, simama, simamisha gari basi.
Vipi?
Bwana simamisha gari. Ah, vipi nini si usimame?
Kwani tunaenda wapi?
Tumetoka nyumbani tumeahidiana vizuri tunaenda hospitali.
Kwani sishakwambia siendi hospitali? Siendi hospitali kwa sababu kuna corona. Siwezi kuzaa mtoto awe na corona mimi.
Kwa nataka turudi tulipotoka.
Geuza. Sawa. Geuza bwana.
Sawa, nimekusikia. Kwani shida nini mke wangu? Sawa. Na muda umefika, naona muda sio mrefu nitaitwa baba. Si ndio jina ambalo tunaendelea kulipendekeza sasa.
Kwa hiyo unataka ya kike.
Huyu anakuja na mtoto wa kike. Hiyo iko wazi kabisa, haipingiki hiyo.
Hata mimi mwenyewe pia natamani awe wa kike ili aje kunishikia.
Eti eh? Sasa nimekumbuka kitu ambacho cha msingi sana kwako wewe. Dokta juzi alinishauri kuhusiana na swala la mazoezi kwako, na ile la muhimu mke wangu uliweke kichwani mwako.
Hapo kwenye mazoezi ndio unaharibu kila kitu.
Kwa nini?
Yaani mume wangu kweli na tumbo hili mwenyewe linavyonisumbua, afu ukanifanyisha mazoezi.
Ukiangalia kwamba si kwa ajili ya afya yako tu, ni kwa ajili pia ya afya ya mtoto wako.
Sasa utakiwa ukaniletee baga, embe, udongo, itakuwa ndio itakuwa ni.
Sasa hili mke wangu limepita, na mimi sasa kama limepita hilo, nikubalie na mimi langu.
Ukitaka niende ukanunulie skin tight na kitu.
Sawa, vyote vimepita, hauna chingine cha kuongeza.
Unajua maisha yangu sasa hivi yako njia panda. Sielewi naenda wapi. Kwa sababu maisha yangu yanategemea ile biashara. Hata familia yangu pia. Unajua bosi Michael ni msiri sana. Hapendi vitu vyake kuviweka dhahiri. Atakaa nacho mwaka ni mwaka, mwezi ni mwezi, mpaka kitimie. Ndani ya hizi wiki mbili zote hizi hakuwa sawa katika biashara na katika familia yake pia hakuwa sawa.
Okay. Brother, sasa tutafanyaje?
Cha kufanya kipo. Kesho kuna mzigo mkubwa unaingia, lazima tu atafika ofisini. Akifika ofisini nitakaa naye, nitajua kitu gani kinamsumbua, nitazungumza naye kwa kina, sitomwacha.
Basi
Au sio? Nitajua nitaongea naye. Oh, Shem. Habari?
Salama, karibu.
Ah, salama tu, vipi hali yako?
Nzuri. Ipo.
Ah, vipi bwana uko hivyo?
Hapana, hayupo.
Hayupo?
Hayupo huyo.
Haitakuwa kaenda wapi? Wakati kazini hayupo, hapa sisi ndo kwake.
Swali gumu sana. Kaondoka asubuhi na mapema hapa.
Nitampatia wapi sasa? Maana kazini kule kuna kazi imeshaingia anahitajika yeye.
Swali gumu wewe. Mimi nimekwambia hapa nyumbani hayupo.
Oh, sawa. Basi jaribu kumpigia simu.
Simu yangu haina salio.
Haya, naenda.
Karibu. Ushakuwa mtu hayupo.
Vipi mwenzangu? Mbona unajing'ong'a mwenyewe vipi?
Ah, nachukua mazoezi nikiwa na mtoto.
Vipi? Kuna nimesikia kama mtu unaongea naye hapa.
Kwani si nimekwambia nachukua mazoezi nikiwa na mtoto tutakuwa tunachezaje?
Hajaja mtu yote.
Yupi? Mtoto yupi sasa?
Kwa hajaja mtu yote kuniuliza.
Jamani, nimekwambia nilikuwa nachukua mazoezi ya mtoto nikiwa naye.
Sawa.
Asante.
Mama Vai.
Jirani.
Ah, karibu.
Asante.
Vai. Marhaba. Jambo. Asante tuambie.
Jirani, nimetoka nje nikaona gari lako, nikaamua nije nikupate. Mtendaji leo amepita, amesema tushirikiane usafi wa mazingira.
Ndio.
Ndio mama nikaja kukufahamisha.
Sawa, hilo ni jambo zuri na alipingiki.
Ndio. Sawa.
Hapo cha muhimu nadhani ni ushirikiano tu.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa zamfikishie, nimezipata taarifa na nitazifanyia kazi vile inavyotakiwa.
Sawa. Haina shida. Haya, usiku mwema.
Haya haya.
Haya.
We mama Vai, hebu njoo. Yaani mimi mchana kutwa kuanzia asubuhi niko ndani kwangu. Hujaja kunigongea. Umemwona mume wangu tu ukaja ukagonga.
Yaani naona hiyo mimba yako inakupelekesha.
Sasa nikwambie kitu. Ukisikia makahaba wewe ndio namba moja.
Yaani mimi sio kahaba.
Unaelewa hilo? Mimi sio kahaba.
Wewe ni kahaba kwa sababu umeona gari la mume wangu tu likakuleta.
Yaani
Kilichokuleta kitu gani? Tena ulivyokuwa huna haya wewe mwanamke, ukamchukua mpaka mtoto unakuja kumfundisha ukahaba.
Yaani wewe si kahaba, hilo mila yako nahisi nakupenda kesho. Mwanangu twende.
Wewe kahaba mkubwa wewe. Nenda.
Sikiliza kidogo.
Wewe.
Nini?
Hivyo mwana wanaanza sasa kuja makahaba yako, wanaanza kusanya moja moja waje hapa. Basi wakusanye wote uwalete.
Mama yake huyu ni jirani yetu, amekuja hapa kwa sababu ya swala la kijamii, na taarifa kutoka kwa mwenyekiti amekuja kuniambia kuhusiana na swala la usafi wa kijamii.
Tangu asubuhi mimi niko hapa, hajaja kugonga mlango wala hajaja kusema chochote. Amekuona wewe tu anakuja kugonga, maana yake nini?
Umeona? Umeona?
Wewe. Nimsameni, uona mtoto. Kumbe
Mimi wala simtetee. Naanzaje kumtetea jirani tu yule? Nikakuacha wewe mama wangu.
Too much. Maneno. Ni mabadiliko makubwa sana sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia ile biashara nitegemea pamoja mimi na familia yangu. Lakini tukienda hivi tutaipoteza biashara na sisi wenyewe pia tutapotea.
Mwajuma. Hivi ina maana mimi nisipokuwepo kazi imeshindwa kufanyika?
Tutafanyaje kazi ikiwa mwenyewe ushasema kuwa usifanye kazi pasipo na amri yako? Tukikupigia simu upokee simu, na kama utapokea simu basi atapokea mke wako. Nikija hapa nyumbani tena jana tu nimekuja hapa naambiwa haupo.
Imefika.
Jana nimekuja hapa nimeambiwa haupo. Yaani inakuwa ni vurugu vurugu. Hamza ameleta zile gunia 6 pale za viazi, tumeshindwa hata kuzipokea kwa sababu hatujui makubaliano yenu yenyewe ni yapi.
Sasa sikiliza. Option bado ipo. Unatakiwa wewe uende kasikilize kila kitu na ukisolve vile ambavyo inavyotakiwa. Kisiharibike kitu. Nipigie simu mimi nita clear tu kila kitu kiende sawa.
Sawa, hamna shida. Kama hilo limepita, sina mjadala tena.
Na huo unapokuwa kwenye kazi lazima usicheki.
Sawa basi. Poa. Huyu jamaa bwana ameshatekwa tayari. Huko nyumbani kwake huko mke wake anampelekesha hivi. Nitampelekesha yaani haeleweki. Maana juzi mimi nilienda kufika pale mwanangu wa majibu alionipa. Ah, nipagawa akili, yani sikuelewa. Ah, na mambo ya ajabu sana mke wake.
Huyu mke anamsumbua sana.
Ah, mpelekesha sana.
Tatiana! Tatiana! Mama K! Kaenda wapi huyo? Mama K! We Tatiana wewe? So watu wameenda wapi? Kwa kweli. Sasa katoka milango kaacha wazi. Heshima za wapi hizi? Anatoka pasipokuwa hata na taarifa yoyote. Mbona yeti? Tatiana? Tatiana? Pokea simu Tatiana. Takuwa ameenda wapi?
Ndo mimi.
Unaongea na Dr. Steve hapa ya hospitali ya Makorora. Tafadhali fika hapa haraka sana, mke wako amekuja hapa, yuko katika hali mbaya sana. Fika na vifaa vya kujifungulia tafadhali, yani ni haraka sana yani. Karibu Mr. Michael.
Asante dokta.
Dr. Steve, kama nilivyokufahamisha ndani ya simu,
Asante kwa kufahamu.
tumejitahidi sana kadri ya uwezo wetu, tumefanya kila tunaloliweza ndani ya mikono yetu, lakini kwa bahati mbaya mtoto amefariki.
Dokta, ina maana nilishindwa kutumia njia yoyote kumnusuru mtoto?
Kwa kweli nafanya kazi na group ya maprofessional kutoka mimi mwenyewe kama dokta hadi nurses. Kwa kweli very sorry, ulichelewa sana Mr. Michael.
Okay.
Pole sana,
Asante dokta.
pole sana.
Je, naweza nikienda kumwona kwanza vipi hali ya mama?
Of course, she's fine. She's doing well. She's doing well.
Naweza nikaenda kumwona?
Yeah. That is no problem. Mr. Michael, nimejiua.
Karibuni sana. Shop Tanga, nguo zipo za aina zote, mtoto tofauti tofauti zinapatikana hapa.
Sawa, tunaweza kupata baby shop.
Naomba vitu vyeupe. Ah ah. Mimi msafi. Hamna papers. Yaani nipe kubwa. Asante. Haya, shukran. Nikishajifungua nitakuja kufanya shopping kubwa. Haya.